Habari gani mpenzi mtazamaji wa Musa Online TV, mimi naitwa Mohamed Mshamo, niko TZTZ Tanzania, the boy of people. Karibu sana katika mfululizo wa habari zetu za kila siku kutokea hapa Musa Online TV, na hii ni The Stage. Katika The Stage leo bana, nampandisha producer mwenye ushawishi mkubwa kwenye muziki wa hip hop duniani. Huyu si mwingine anaitwa Leland Taylor, pia anafanyaga na mziki ule wa trap, au sio bana, mziki ambao una bang bang sana kwa wakati huu duniani. Sasa producer mwenye ushawishi mkubwa kwenye muziki wa hip hop na trap, Leland Taylor maarufu kama Metro Boomin ameweka wazi hadharani nia yake ya kufanya kazi na rapa kutoka Marekani Marshall Billings maarufu kama Eminem. Metro Boomin ameweka nia hiyo baada ya hivi karibuni Eminem kufunguka kuwa anatarajia kuachia albamu mpya The Death of Slim Shady, albamu ambayo inatarajia kuachiwa na mtaalamu huyo wa muziki wa hip hop Eminem. Kupitia ukurasa wa X wa Metro Boomin ameandika kuwa "Somebody please tell Eminem I am trying to lock in", akimaanisha kuwa anatamani kuwepo ndani ya project hiyo kushiriki katika utayarishaji wa album ya Eminem. Mara kadhaa Metro Boomin amekuwa akiweka wazi kuwa ni shabiki mkubwa wa Eminem. Je, unadhani Metro Boomin atapata fursa ya kutayarisha ngoma kadhaa kwenye album mpya ya Eminem? Sote tunajiuliza hayo maswali, tusikilizie, na cha msingi zaidi ni wewe kuendelea kubaki nasi Musa Online TV ili tuweze kukupa jibu la hili swali ambalo tumeliweka hapa. Cha msingi ni kutafakari zaidi juu ya huu jamaa Metro Boomin kutamani kufanya kazi na Eminem. Ni kipi ambacho amevutiwa nacho? Cha msingi ni kukaa hapa hapa, usibonyeze kidude chochote kile kuelekea katika blog nyingine zaidi ya hii hapa ya Musa Online TV, tuweze kukupatia mengi zaidi kutokea hapa. Mimi naitwa Mohamed Msham na hii ni Musa Online TV. Kikubwa zaidi ni kusubscribe, kulike, kushare pia na kutupia komenti yako. Utakuwa umefanya unyama mwingi sana kutokea hapa. Moniko TZ, bye bye.